Kwa mara ya kwanza katika historia yetu kwenye mpira wa miguu na tangu kuanzishwa kwa utaratibu wa hatua ya makundi kwenye michuano ya klabu ya CAF, Ligi ya Mabingwa barani Afrika na Kombe la Shirikisho barani Afrika, klabu kutoka Tanzania inaingia katika hatua ya makundi ikiwa na hadhi ya kuwa kwenye poti 1. Poti 1 maana yake ni nini? Maana yake ni katika chungu ambacho kinahusisha miongoni mwa timu bora kwa viwango barani Afrika nne ambazo zenyewe zinakwenda kuongoza kwenye makundi manne wakati wa hatua ya makundi inayohusisha timu 16 zilizofanya vizuri katika michuano husika. Sasa kwa msimu wa 2024-2025, Simba mnyama wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF, wao ni miongoni mwa klabu nne zenye viwango vya juu vya ubora kati ya klabu zote zilizofuzu kwa hatua ya 16 bora ya michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2024-2025. Ni kwa sababu gani Simba wapo miongoni mwa timu nne bora? Iko hivi, kwa utaratibu wa CAF huwa inachukua timu inazipanga timu kwa ubora kwa kuangalia performance, viwango vya ufanisi katika misimu mitano iliyopita. Sasa kwa kawaida katika msimu husika viwango vya ubora havichukuliwi vya msimu huo, bali vilivyoishia katika msimu wa nyuma yake. Kwa maana nyingine, viwango vya ubora 2024-2025 ambavyo vipo sasa vyenyewe vitatumika kwa msimu wa 2025-26. Kwa hiyo hivi sasa kwa msimu wa 24-25 viwango vya ubora vya CAF vinavyotumika kwa ajili ya upangaji wa ratiba zake kwa michuano yake ya club ni vile ambavyo vinavyoishia 2023 2024 kutoka msimu wa 2019 2020. Hivi ukihesabu hapa kwa pamoja utapata misimu mitano. Sasa hiyo misimu mitano, ufanisi wa klabu katika michuano ya klabu ya CAF kwa kila msimu, pointi zake kwa ujumla ndizo ambazo mwisho wa siku CAF inajua klabu gani iko juu kuliko nyingine, na mwisho wa siku katika upangaji wa makundi huwa inaangalia sasa miongoni mwa zile zilizofuzu hatua ya makundi, manake kuna timu 16. Sasa CAF huwa inapanga timu ya kwanza, ya pili mpaka ya 16. Zile nne za juu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ndizo zinaitwa poti 1. Halafu kuanzia ya tano, ya sita, ya saba, ya nane ndizo zinazoitwa poti 2. Halafu ya tisa, ya 10, 11, 12 ndizo zinazoitwa poti 3, poti 3. Halafu poti 4 inaundwa na timu ya 13, 14, 15 mpaka 16 miongoni mwa zile zilizofuzu katika hatua ya 16 bora. Hii ndio poti 4. Matokeo yake ni nini? Ni kwamba kwenye makundi yale ya A, B, C, D, kila kundi inakuwa na timu moja moja kutoka katika poti zote. A itakuwa na timu kutoka poti 1, poti 1 ambayo yenyewe ndiyo itakayoongoza hilo kundi husika, inakuwa na timu kutoka poti 2, timu kutoka poti 3, timu kutoka poti 4.